Ya kesho nadhani itakuwa ngumu. Mia mia tunaelewa hilo kama mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia zakala wakala mkono hapa kaondoka na hata goli 5.
Mashaallah.
Mabadiliko ya kesho anajua mwenyewe kutoka maoni mwake, lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho anatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa asilimia 80 tunasema na muda mchache wao alokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho kuweza kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani. Imara zaidi na timu inakuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa wachezaji wengine hawapo, lakini sisi tulikuwepo, lakini sasa hivi kuna wachezaji wenye viwango vya juu zaidi na experience katika hiyo mchezo. Nadhani kesho mtaona mchezo tofauti kabisa, Mungu akipenda inshallah. Tukio alilopita ni NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivyengine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika nafasi tuliyoipata. Lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi tushapoteza. Kwa hiyo sasa kile yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi 3, tuweze kukaa vizuri katika kundi.